Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Yo, mimi nikushukuru sana kwa kuwa karibu na Special 4u TV, na story ni mingi sana ambazo tunazizungumzia hapa. Mambo yamekuwa mengi pale katika jengo la Reinsurance Plaza. Mambo yamekuwa mengi, polisi wamekuwa deployed pale kuweza kusimamia, kuangalia usalama uko vipi kutokana na ubalozi wa Tanzania kuwa pale na baadhi ya wanaharakati kusema kwamba wangeandamana endapo Boniface Mwangi asingeachiliwa. Mimi naitwa Jack Special, the one and only kutokea Special 4u TV. Niko na DM Freak.
Yes, mwanangu, uko vipi lakini?
Mi niko poa kabisa na stories zimekuwa mingi.
Aha, zimekuwa mingi sana.
Umeisikia hiyo?
Nimesikia hiyo story ya watu kuvamia pale majengo ya ubalozi wa Tanzania.
Reinsure wa Tanzania.
Lakini sawa, tumeona Boniface Mwangi ameachiliwa, though amedeportiwa kwa kisa ambacho tunaambiwa ni kama amemwagwa mahali pale Ukunda.
Yeah. Sasa yes, amemwaga Ukunda.
Yes.
Panaitwa Ukunda. Hapo mimi panaponishangaza, Ukunda ni wapi?
Ukunda.
Ukunda ni Kenya, si ndio?
Ukunda ni Kenya, pande ya coast.
Ukunda town pale Diani kule mitaa ile.
Uko ya.
Sasa ndo mimi najiuliza kutoka Ukunda mpaka Tanzania ni kilomita ngapi pale?
Yes.
Nikiangalia pale kati ya Ukunda na Tanzania. Sasa au polisi ambao walimkamata Boniface Mwangi akiwa Tanzania, ilikuwaje wakamfikisha mpaka upande wa Kenya na kuweza kumtupa pale?
Kulingana, kwa sababu ukisikia venye upande wa serikali ya Kenya inavyoongea kuhusu hicho kisa, mi naonelea ni kama waliruhusu hao polisi wa Tanzania kuingia Kenya na kumpeleka hadi hapo Ukunda.
Okay.
Ni kama
Lakini swali lingine mimi linakuja kwa upande wangu, ni kwamba Boniface Mwangi hana ukubwa vile kwa upande wa Tanzania, ikakuwaje akashikiliwa kwa upande huo?
Yes. Yeah. Hana ukubwa. I think kushikwa kwake ni kwa sababu alikuwa mwanaharakati pekee mwenye aliweza kuingia Tanzania kutoka Kenya.
Okay.
So unajua hao wengine walishikiwa pale airport na wakarudishiwa hapo hapo.
Wakarudishiwa hapo, yes.
So Boniface Mwangi kwa njia alizotumia kupitia kwenda Tanzania,
Kwanza hazijulikani hata.
hawakujua venye alifika huko Tanzania.
Kwa sababu Ukunda ni ukipita hiyo barabara means walimpitishia, inaonyesha hapa Tanga huko, Duga, Moforoni, Lungalunga, akapita huko Msambweni, alafu ndio uje ufike Ukunda ukupanda hivyo, kwa sababu hiyo ni njia ya kwenda Mombasa.
So Aha. Iko tu kwa ufueni wa bahari tu hivyo kienda. Aha. Tanzania, Ukunda.
Sasa unaenda Mombasa town huko.
Yes.
Sasa ndo swali linakuja hapo, ilikuwaje Boniface Mwangi ndiye ashikiliwe? Kwa sababu ukubwa wa Boniface Mwangi ni hapa katika taifa la Kenya.
Yes.
Sasa hiyo imekwenda kuonyesha kwamba ukubwa wake pia umezidi kukua mpaka kuogopeka na mataifa jirani.
Yes. Yes. Unajua Boniface Mwangi wanaharakati alianza kitambo. Tangu akiwa mpiga picha, I think alijulikana sana wakati wa 2000, 2007 wakati wa post election violence.
Yeah. Yeah.
So wakati huo alipata hata tuzo za Africa
Okay.
za wapiga picha wenye wametoa yes, za wakati huo.
Ambao mapicha mzuri okay. Yeah.
So Boniface Mwangi sana sana wanaharakati wake umekuwa sana Kenya, kwa stori za Kenya. Lakini hii kwenda pale ni because ako connected sana na wanaharakati wengine wakubwa. Sasa watu kama kina Martha Karua, kina aliyekuwa Chief Justice Mutunga.
Wakubwa, yeah. Mutunga, yeah.
So mi naonelea ni kama walimtreat kama mmoja wa wale wanaharakati.
Okay, kuachiliwa kwa Boniface Mwangi Tanzania ni kuogopa uvamizi wa ubalozi.
Of course. Of course. Yeah. Unajua wangetoboa wale, pressure ya Kenya ni tofauti na
Na nimeona within 2 days, tuseme 72 hours, kumekuwa na kila aina ya maneno machafu ambayo yametoka mdomoni mwa Mkenya akimchamba na kuweza kumtupia maneno lawama rais wa Tanzania Mama Samia.
yes. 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 Naye Mama Samia pia amerusha rusha yake.
Maneno yake.
Amerusha rusha.
So unajua yule Mzanzibari Na Wazanzibari hawanyamazagi.
Umeona anasema
Zanzibari kule ni kama Mombasa. Unajua wewe huku bara hatuwezi mshinda mtu wa Mombasa. Mtu wa Kilifi awe hey, mdomo kama yote.
Kujibizana iko hapa, iko hapa.
Sasa anyway,
So kusema ukweli ni kwamba hawangevumilia online venye zilikuwa zinaendelea, na
hizo kashfa kwa sababu kama
pia sasa venye wameona pia ubalozi wao pia umeanza kuvamiwa vamiwa hivi kimaneno, na pia unaona watu wameenda hapo physically.
kuvamiwa. Yeah.
So I think ni orders zenye zilitoka due to pressure.
Sure. Na ni baada ya kufunga X kwa upande wa TZ, sidhani kama ilikuwa na impact kubwa kuweza kusaidia kwamba kustopisha hizo vuguvugu, kwa sababu wamefunga X TZ, lakini Kenya huku maneno yanatoka, alafu zile picture na videos zinachukuliwa zinapostiwa TikTok, na unajua TikTok ni very famous nowadays than X.
Yes. Yes. Yes.
X iko famous kwa watu ambao wameenda age kidogo, wanaharakati na watu wengine.
Unajua ile kitu labda Samia ajui, unapodhibiti watu kupitia line moja ya mtandao, wanaenda na the same information kwa line nyingine ya mtandao, so wanabeba the same information na huwezi funga zote.
Nyingine wanabeba wakipeleka, wanahamisha na ina spread. Kwa hiyo unadhani kitu cha kujifunza Tanzania wanatakiwa kujifunza ni kitu gani hasa?
Yes. I think kwanza haikuwa lazima kushika Boniface Mwangi na kumfanyia walichomfanyia.
Na kiukweli kama ameteswa, amepigwa, amefanyiwa kitu mbaya, sidhani kama ilikuwa ni haki.
Yes. Yes. Kweli.
Na kuna mtu mmoja alisema kuna connection. Sijui nikisema connection unanielewa. Kuna connection between ya mama na baba. Sasa sijui mnanielewa nikisema hivyo, but sitaki kuingia deeper than, lakini ukweli ni kwamba kinachozungumzwa ni kwamba hiyo connection iliyopo ndio iliyopelekea Boniface Mwangi pia kuweza kushikiliwa.
Nakupata. Yes. Yes.
But hayo ni maneno ya mtaani, watu wasiichukulie serious, wasije wakasema ai Special wamezungumza hiki. Hayo ni maneno ambayo tunayasikia mitaani yakipita pita.
Kweli.
Kwa hiyo na sisi kuyazungumzia ni hapo, lakini kuhusiana na Boniface Mwangi kweli tumeweza kushuhudia akiwa amekamatwa na alifuatwa mpaka hotelini na wakaweza kumchukua pale, haijulikani walimpeleka wapi.
Kweli, kweli. Yes. Yes. Yeah. And
Yeah, anyway, tuachie hapo.
yep.
Chanzo chote ni kumkamata Tundu Lissu. Nadhani huo ndio mwanzo wa haya yote.
Kabisa.
Endapo asingekamatwa ama kesi ingekuwa in public, sidhani kama haya yote yangetokea.
Yes, yes.
Lakini kuzuia kesi isikuwe public ni moja ya chanzo cha hayo yote, kwa sababu ingekuwa public watu wote wangehudhuria mitandaoni wapi.
Kweli. Yes. Kweli kabisa. Watu wangekuwa na shida.
Yes.
Sasa venye labda walizuia media na nini kucapture hizo info, hiyo coverage yote.
Yeah. Yeah.
I think ndio ilileta ili vuguvugu la wanaharakati kutaka sasa kuhudhuria.
Vuguvugu hiyo impact yote, yes. Anyway, yetu ni hayo tu kwa kile ambacho tumekizungumza kuhusiana na story hii hapo, polisi kuwa deployed pale ubalozi wa Tanzania katika jumba lile la Reinsurance Plaza ambapo waliweza kujaa kweli, wengine hata sijui walitolewa wakiwa usingizini, maana niliona wakiwa na viatu raba tu kwenye alikimbia.
Walikuwa usingizini.
Hiyo ndio unashangaga, amevaa bra ya wife yake kakimbia, off guard.
Part of God, part of God.
Anyway, so that story ni hizo tu. Me Jack Special hapa, DM Freak pale.
DM Flick hapa hivi.
Yes, be simple, be social. Weka maoni yako hapo chini.
Kabisa kabisa.